Ni mlemavu na ako na mtoto. Kupika, kutamka vitu mzuri venye hata we mtoto wake hata kusoma ajui. Hata shule yenye nilikuwa nimempeleka si ati alikuwa anaenda kusoma, alikuwa anaenda kufunza kazi yenye anaweza fanya na mkono yake. Venye alirudi akapimwa akapatikana na ako na mimba. Kwa nataka mnisaidie aende shule. Ni mimi nimeachia tu Mungu. Maana Mungu ndio kila kitu. Akienda Mungu alikuwa anajua ni sababu gani aliniacha.
Hello guys, welcome to Talk with V, where we get personal experiences from people from all walks of life. On today's episode, we have a very touching story. Kindly let's hear from the guest. Welcome. Karibu kwenye show. Jitambulishe kwa Wakenya.
Kwa majina mi naitwa Roselyn Achieng na watoto watatu na mjukuu mmoja. Nimezaliwa Nyanza, mali inaitwa Oyugis. Lakini nimesoma nikafika class 8, nilikosa pesa ya kuenda shule, sikuendelea na masomo. Babangu alinichukua akanipeleka tailoring, nikajifunza kidogo. After hapo nikapatana na mzee. Kuna watoto watatu. Mtoto wa kwanza ni mlemavu na ako na mtoto. Hajui kutamka vitu mzuri, hawezi pika, hawezi andika, hawezi soma, kupika, kutamka vitu mzuri venye hata we mtoto wake hata kusoma ajui. Hata shule yenye nilikuwa nimempeleka si ati alikuwa anaenda kusoma, alikuwa anaenda kufunza kazi yenye anaweza fanya na mkono yake. Ni hiyo tu.
Na kuna miaka ngapi?
Ako na miaka 17.
Okay. Ulikuwa umesema ulimpeleka shule. So changamoto ilikuwa gani yeye kuwa na shule? Like aweze kupata masomo?
Changamoto yenye ilifanya hakuendelea na masomo, wakati nilimpeleka alienda tamu ya kwanza, venye alienda kumbe kuna kijana mwingine alimdanganya venye alikuja term 2 akifunga shule. Sasa venye alirudi, unajua watoto wanaangaliwa na wanapimwa. Venye alirudi akapimwa akapatikana na ako na mimba. Sasa wakati ilipatikana ako na mimba, wakapigia mamangu na wakanipigia. Venye walinipigia mimi nilishindwa venye nitafanya juu wakati huo nilikuwa na pesa, nilikuwa nafanya kazi kwa yogurt sasa, kutengeneza yogurt huko Juja. Na nililipa pesa kutoka first term mpaka second term. Sasa wakati alirudishwa, babake alilalamika akateta, lakini yeye hakumpeleka shule. Ni mimi niling'ang'ana, yeye alinitumia tu 3,000. Mimi niling'ang'ana kila kitu. Wakati alirudi sasa nilishindwa nitafanya aje.
Mlijaribu kutafuta yule mwenye alimpatia mimba?
Huyo tulijaribu kumuuliza, anasema ajui. Nikaenda nikauliza, nikamwambia mamangu aangalie, aliulize au watoto wa ndugu yangu. Walimuuliza huyo mtu hakujulikana. Sasa wakati alipelekwa hospitali, daktari mwenye alipelekwa alitaka kujua, alisema tungepata huyu mtu tungemfunga, kwa maana huyu mtoto ni mtoto mlemavu, kwa nini amemfanyia hivi?
So baada ya hapo kukaendaje akiwa na mimba?
Baada ya hapo nilikuwa natuma pesa, mamangu anamwangalia, alimwangalia mpaka siku ya kujifungua. Siku ya kujifungua alikuwa amepelekwa private hospital ndiye aangaliwe mzuri juu unajua mtoto mwenye ako hivyo hawezi kaa peke yake, na mamangu pia hawezi kaa na yeye hapo. Sasa daktari walimwangalia mzuri mpaka wakati alijifungua, akakaa wiki, akaenda nyumbani, akakaa huko. Wakati alikaa huko, alikaa. Sasa unajua siku moja nikaambiwa ati alikuwa anavalisha mtoto nini nguo, ati mkono ya mtoto imevunjika. Nikauliza mamangu, ni aje mtoto mkono inavunjika na mko hapo, usimsaidie tena? Kesho yake nikapigiwa simu ati mguu imevunjika. Sasa nikakaa hapa, nikakaa, nikakaa, nikatafuta pesa nikamwendea. Kumwendea nikamchukua, Tukakuja na yeye. Wakati tulikuja babake hakufurahia, ilikuwa kelele kila siku kila siku, anasema huyo mtoto amefanya nini, pesa yake imeenda, na sio pesa yake ilienda, yeye alinitumia 3,000. Hizo pesa zingine ni mimi nilitumia Ya school fees.
Oh, ya school fees.
Sasa tukakaa tukakaa, wakati huo corona ilikuwa. Sasa unajua mahali nilikuwa nafanya studio, wakaenda nyumbani, sikuwa na kazi, ilibidi nilikuwa naenda mpaka kazi ya kulima ili huyu mtoto nianze kumnunulia maziwa,
Mjukuu sasa.
nianze kumnunulia uji. Bwanangu sasa akaanza kuleta upendo kwa huyu, hakuwa anamtaka. Saa ingine alikuwa anatoa, akisikia mtoto analia ananiambia tuende tukodeshe nyumba tukae na huyu mtoto. Sasa unajua nilikaa hivyo nikiomba Mungu, nikienda hiyo kazi, nikaenda hiyo kazi mpaka nikaona bwanangu ameleta upendo kwa huyu mtoto. Sasa alianza kumnunulia maziwa, anamnunulia uji, tunampikia. Ikakuwa tu hivyo. Mimi ndio nilikuwa nikifika saa ya kliniki nampeleka, akiwa mgonjwa nampeleka mpaka akakuwa hivi. Ni mimi nilikuwa namwangalia na huyo msichana wangu huyo mwingine.
Sasa mjukuu amefikisha miaka ngapi?
Ako na miaka 4 na hajaenda shule bado, sina pesa.
Hajawahi enda shule.
Hajaienda, tunamfundisha tu hapa.
Changamoto ingine, the biggest challenge ukilea mtoto wako mwenye yuko sawa pamoja na mjukuu imekuwa gani?
Changamoto nikilea huyu sasa, tukiendelea, tulikaa na bwanangu tukaendelea hivyo, tulikuwa tunafanya tu kazi pamoja, tukakaa tukakaa, akaendelea, alikuwa na chama yenye alikuwa na changa ya watu. Hiyo pesa sijui kulienda aje, alichanga mwezi karibu 4 hivi 3. Sasa ya 4 sijui pesa ilienda aje, hata hakuniambia. Siku moja hiyo mwaka yenye imepita ilifika wanagawana hiyo chama, juu hiyo chama wanatoa kutoka tarehe 1 mpaka tarehe December 25th, 2020 ndio wanagawa hiyo pesa. Sasa sijui pesa ilienda aje, alitoka hapa, aliamka asubuhi akaniambia anaenda Thika kununua material. Venye alienda Thika kununua material, yeye alienda hivyo na akaenda hivyo akasima simu. Sasa mimi aliniacha hapa, kama nimesema ilikuwa tuende church tupange maneno ya kuenda children home. Ilikuwa Friday. Sasa mimi watu mali tulikuwa tunafanya ilikuwa huko Juja. Hao watu wakakuja, ilifika sasa wanataka pesa yao, wakakuja hapa wakaniambia, tulikuwa tunafanya kwa kibanda. Sasa vitu ilikuwa imetolewa ikawekwa hapo nje. Wakakuja wakaniambia bwanako hayuko na tukipiga simu hayuko. Nikamwambia si alitoka kama anaenda Thika kununua material. Ilibidi niende huko. Venye nilienda huko nikapata watu wanapiga kelele, vitu imewekwa hapo. Nikajaribu kumngoja, nikamngoja, nikamngoja simuoni. Nikafika mahali sasa wale wote walileta material yao, wengine walikuwa wanakuja wanachukua, mwingine anachukua. Ikafika jioni, nikasema acha nibebe.
Bwanako pia ni fundi, fundi wa nguo.
Nikasema wacha nibebe vitu nikuje nayo wa nyumbani. Nikatafuta mtu wa mkokoteni. Kuna mama mwingine hapo walikuwa nayo chama. Wakati aliona nabeba vitu akasema nawacha kwa taa. Nikamwambia sasa mimi nitafanya aje? Siwezi lipa hii nyumba na vitu siwezi beba kila siku juu hizo vitu ni mzito. Itabidi tu niende na hizi vitu. Huyu mama alichukua masini zote yenye tulikuwa nayo akaniacha na kichwa. Sasa venye nikuja hapa nikakaa nikakaa, tulikuanga na TV ya flat. Kuna mtu mwingine alikuja na akachukua TV akaenda nayo, lakini wakati huo mtoto wangu wa mwisho alikuwa aingie form 4. Sasa nilikaa hapa nikafikiria nitafanya aje, nyumba hii ni 6,000. Ilibidi nikause, tulikuanga na vitu kama nini, kama vitu ya kujenga nyumba, kama shoka, kama kijiko, tulikuwa na vitu mingi. Sasa nini, nilichukua hizo vitu nikauza, nikauza gas, nikauza gas, nikauza vitu. Nikamwambia bradhangu, wakanisaidia, mtoto akaingia form 1. Sasa venye huyo mtoto aliingia form 4, alikaa hivyo kama ni kung'ang'ana, nasaidia tu na familia yangu, na huyu seso pia ananielewa nyumba, lakini Sasa pia hakuwa ananipeleka mbio, alikuwa ananipeleka tu polepole. Tukakaa na yeye, mtoto anafukuzwa, mara mtoto ni mgonjwa na hustle tu hivyo. Nikaenda nikaomba brother yangu hii mashini, nikaanza kukaa hapa nje. Sasa hapa nje nilikuwa nashona tu kidogo kidogo, niling'ang'ana tu hivyo, chakula wananisaidia, naenda kazi ya kufua, nashona. Niling'ang'ana tu hivyo mpaka mtoto akanini, akapita, akafanya mtihani. Wakati alifanya mtihani sasa akarudi nyumbani. Wakati alirudi nyumbani sasa nikakosa venye nitafanya. Sasa huyu mtoto tulijaribu kutafuta, nilijaribu kumsaidia kutafuta mali atafanya nini, atapata kazi. Alipata tu hii wiki yenye imepita kazi ya hoteli. Sasa nilikuwa naomba kama kuna watu wanaweza nisaidia, wale watu wako na roho ya Mungu wanisaidie niweze kusaidia watoto juu niko tu peke yangu.
Umesema mzee alienda. So baada ya mzee kuenda, umekuwa ukisimamia nyumba yako aje na umekuwa ukifanya kazi gani ndio uweze kuwasimamia?
Kutoka wakati mzee aende, kuna ndugu yangu mwingine ananisaidia kulipa hii nyumba. Alafu kukula, saa ingine naenda kwa sister yangu mwingine ako Athi River huko. Naenda nikienda huko namsaidia kazi, alafu ikifika wakati wa narudi ananipea kitu kidogo na hii kushona na kuenda kufua. Kutoka aende na hustle tunapitia changamoto mingi, shida, lakini mimi nimeachia tu Mungu. Maana Mungu ndio kila kitu. Akienda Mungu alikuwa anajua ni sababu gani aliniacha. Kitu nimefanya niwaite mnisaidie huyu mtoto wangu kama anaweza rudi shule, na mimi pia kama mnaweza kunisaidia, mnaweza nisaidia.
Na mjukuu, umesema mjukuu hajaenda shule na kuna amefikisha miaka ya kwenda shule, miaka 5. Yeah.
Ako na miaka 4 na hajaenda shule.
Miaka 4. Unaweza takaje?
Nilikuwa nataka mnisaidie aende shule. Kama mnaweza nisaidia huyu mjukuu aende shule na huyu aweze kuendelea na masomo yake, ajue kazi ya mikono yake. Na mimi pia mnisaidie kama naweza pata pesa nianze biashara kidogo.
Unaweza fanya kazi gani? Ulikuwa umesema ulikuwa unashona manguo?
Hata kuuza nguo nilikuwa nauza kwanza kabla sijaingia hapa kushona. Nilikuwa nimeenda nikaweka nguo hapo, ndio nikaanza kushona hapo.
That was our story today. We hope that her grandchild will get help and get to start school. Kindly subscribe, share, and hit the notification bell so that every time we post a new video, you'd get to be notified. See you in the next episode. I was your host, Virginia Wambui.